Hizi hapa ni ripoti za AYO TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar na ripoti kutokea Jitimai. Hapa unaponiona niliposimama, picha na video mbalimbali zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, palikuwa panaonekana pana muonekano wa geti. Bila shaka utakuwa umeiziona hizo picha na video. Picha hizo na video zilizua utata mitandaoni, na sasa hivi niliposimama tayari pana muonekano ambao geti hilo halipo tena. Na kabla ya kufika siku ya leo, AYO TV ilikuja hapa na ikazungumza na muhusika ambaye ni Osama, aliyempitishia ukuta mwenzake chini ya geti lake, ambaye leo hii ndo ameamua kufanya maamuzi ya kuvunja hapa leo. AYO TV imefika tena hapa leo na kutaka kuzungumza na muhusika wa nyumba hii ambaye leo ndo ameamua kufanya maamuzi mengine ya kutoa geti lake na kuweka sawa hapa ili hii barabara ikae sawa, na hatimaye anafanya maamuzi mengine ya kutoa geti hili hapa na kuweka geti hili upande mwingine.
Mie bwana, hichi kiwanja mmeuziwa, na baada ya kuuziwa na stakabadhi zote, baada ya kuuziwa nikajenga, na baada ya kujenga yule bwana nilichimba kisima akanionyesha mipaka yangu. Baada ya kunionyesha mipaka yangu, na mie nikarizia na fundi wangu kama mle alimokusudia kunionyesha, ikabidi mie nikapita mle mle. Baada ya kupita mle mle, baada ya muda kuweka geti, sasa naweka geti, akawa yeye na complain kuhusu geti nisiweke upande wa kule, hakuna njia. Mimi nikamwambia huku upande huu najua mie kuna njia, na hii njia imetoka ni mbali. Kwa hivyo mie kujiridhisha kwangu, ikiwa serikali itaachia kuwa hapana njia, mie geti nitabadilisha, nitaweka upande mwingine ambapo nilipokusudia na we mwenyewe umekwambia. Lakini kama itakuwa weye unataka lazima mie nizibe hapa, siwezi kuziba kwa sababu najua ni bado hii ni njia. Nitakutizama mpaka utapojenga. Ukisha kumaliza kujenga, najua huyu keshaachiwa kwa sababu keshapata sheria. Kwa hivyo mie baadaye nitabadilisha geti langu tu.
Ndio.
Aha. Osama alitaka kuniuzia kiwanja sehemu kidogo ndogo.
Alitaka kuze, sio akupe bure.
Sio anipe bure. Maana yake pale alipokusudia kunipa, nimechimba kisima, akanambia pita hapa. Sasa kuna sehemu ambayo ilikuwa ina kona katika bikoni yake, akanambia chukua hapa uzibe katika ukuta unanilia njia. Nikamwambia mie sitoweza kuiziba njia kutokana mie ninajenga nyumba yangu, sijengi nyumba yako. Kwa hivyo utapotaka kuziba njia, ziba mwenyewe, mie ninapita eneo langu ambalo nililopata katika kiwanja changu ndo nitamopita. Sasa kuna kiwanja kidogo kule chengine, kile nilimwambia mwanzo aniuzie. Kumwambia aniuzie, nkawa yeye akanambia nitafutie kiwanja mtaa huu huu. Nikakitafuta kiwanja, kiwanja nilivyokitafuta kinauzwa milioni karibuni 15. Nikasema milioni 15 siwezi nikakununulia kiwanja na wakati hichi kinapita katika njia. Siwezi nikanunua kiwanja na hichi kinapita katika njia. Kwa hivyo kumwambia vile, nikamwambia bwana, kiwanja kimeshinda, kwa hivyo jenga mwenyewe unavyotaka.
Ndio. Ndio. Sasa
Jenga mwenyewe unavyotaka. Ukisha kujenga mwenyewe unavyotaka na hii njia ikisha kufungwa, basi mimi nitabadilisha geti langu, yatakuwa yameisha.
ndio.
Ndo hivyo nilivyomjibu. Nikaitwa baada ya kwenda halmashauri,
Hajataka.
wakanambia, wakatuambia, tulikuwa mimi na Usama, wakatuambia jambo hili swala lenu tayari waziri keshaamua, kwa hivyo si hatuna maamuzi, nendeni ardhi. Ardhi yeye akenda kwa wakati wake na mimi nikenda kwa wakati wangu. Baada ya kwenda nikakutana na yule na kwa anaitwa nani yule mkuu
Naibu waziri. Waziri.
waziri yule, naona ndo naibu yule.
Naibu waziri.
Kwenda pale yeye ndo akanielekeza na akanambia, bwana, itabidi uvunje na tutakupa survey wetu Atakutilia alama na akantilia alama, ndo sasa hivi naendelea kuvunja na kujenga ndani, kwa sababu nimeoneshwa mle ambamo nipite ndani katika kona ya nyumba yangu.
Kidogo namaliza. Walikuwa wanasema kwamba huyu mwenye nyumba itakuwa ni mkorofi, mwenye kiburi na nini. Sasa hebu tunaambia nini hawa ambao walikuwa wewe wanakufikiria hivyo?
Mie bwana sio mkorofi, na mie niliponunua nimewaona majirani wote, na pamoja na alioniuzia na walionionesha hichi kiwanja ni majirani vile vile, kuwa kama kile umekikosa nunua kiwanja hichi. Kwa hivyo sikuwa mie na ukorofi ambayo wowote, na mie kama nilikuwa ukorofi nisingejikubalisha yeye akanipimia kamba na fundi wangu kuwapita humu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo mie sina matatizo yoyote isipokuwa hili Mungu kashalipitisha. Kwa hivyo wakati tayari lishapita, maisha yaendelee. Namuomba Mungu hili suala iwe changamoto kwa wengine, ambayo ni sehemu ambazo kama hizi tunazojenga kuna mambo chungu nzima ya kijamii, kwa sababu leo pale pangezibwa panaingia moto, kwa hivyo nyumba zote za hapa zinaungua. Anakufa mtu, unashindwa kupita nayo sehemu ambayo iliyokuwa ya urahisi, inabidi lazimu upite masafa marefu, au anaumwa mtu. Yote ni changamoto ambazo za kijamii.
Sawa sawa.
Kwa hivyo na mie nimejikubalisha kwa kubomoa, niko roho yangu iko razi kutokana na huduma za kijamii, kwa sababu mie naweza nikajenga na nisifike popote, nisikae nikafa, ambapo nimekufa hapana njia, watu waje wahangaike au pengine wavunje nyumba kwa mujibu watu wapate sehemu ya kupita.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo mie serikali kama ilivyoamua nimeridhika. Kusema kweli mpaka sasa hivi mie na yule bwana baada tulivyoonana kule halmashauri hatujaonana tena, isipokuwa kwa sababu mie nakaa Fuoni, lakini mambo yangu yote yako Kikwajuni na pirika zangu za maboti ziko Kizingo pale. Kwa hivyo kwa kukaa mie na yeye hatujakaa.